Lakini walipomweka humo kitambo kidogo tu, walipoondoka kitambo kidogo, Mwanamalundi akarudi nyumbani.
Akarudi nyumbani.
Si ndio alipofika kwenye maji, alikuwa na kahirisi akapiga kwenye ziwa, basi ziwa maji yakaachana.
Na hiyo ilikuwa ni bahari sasa kama Mafia.
Ndio basi Mwanamalundi akapita.
Ah, hizo sasa unajua tunazisikiaga, kumbe ni kweli.
Ndio ni kweli. Mwanamalundi wakamuona yuko nje. Wale ambao waliompeleka wasema, yu, si huyu ni Mwanamalundi huyu? Humu anatoka tokaje? Wakaona kwamba huyu, wakamrudisha tena. Walipomrudisha tena akafanya hivyo. Wakaona kwamba huyu hatumuwezi, wakamwekea kifungo cha nje tu.
Kifungo cha nje.
Ila tu asirudi nyumbani. Na kwa katika kutoka kwa mji wake yule Mwanamalundi akawa na kakibuyu kana maziwa, akawaambia kwamba wa nyumbani kwamba maziwa haya muwe mnayaangalia, yakiganda mjue kwamba huko nimeisha kufa, lakini yakiwa mazima tu hayakuganda mjue kwamba huko niko salama. Haya, halafu vile vile akaweka ka nani ka kitu tena, akamwambia kwamba haka mkikaona kanateremka mjue kwamba nimeisha rudi, nimo njiani kurudi. Basi na kwa kweli mama yake akawa anaangalia anaangalia angalia, kustukia tu kale ka mwiko mwiko wako kakaanza kuteremka, kajua kwamba kumbe mtoto wangu yumo njiani anarudi. Na kwa kweli ndio ikawa ni hivyo. Mwanamalundi ndio alikuwa anatenda maswala kama hayo. Yule mtoto wake yule Mwanamalundi. Mwanamalundi jina lake si alikuwa ni Kishokele cha Mang'ombe Kaseke.
Nani?
Kishokele cha Mang'ombe Kaseke.
Sawa sawa, ndio jina lake la asili hilo.
Ndio. Kishokele cha Mang'ombe Kaseke maana yake walikuja kuiba Wamasai. Walipokuja kuiba usiku, wakazizoa ng'ombe zote za Seke wakazipeleka. Basi walipojua kwamba ng'ombe zetu zinaibiwa wale wa kijijini, wakapiga ngoma kujulisha kwamba kumbe huku Wamasai wanakuja tumeishaibiwa. Nilipokuja ni Mwanamalundi likawaambia kwamba wale wa vijijini au acheni tu, mnafikiri kwamba watafika wapi? Waacheni tu, kesho nendeni turudi nyumbani mkalale. Na kwa kweli wakarudi nyumbani kwenda kulala. Walipoenda kulala, kesho asubuhi sasa ikapigwa tena lingoma kujulisha kwamba kumbe tuende kwenye mwano. Walipoenda sasa ndio wakawakuta Wamasai wanalala tu na ng'ombe zipo pale wanazizunguka hivi. Basi wakawa wanauawa tu wale Wamasai wote wakafariki wale Wamasai, ng'ombe zikarudishwa. Ndio maana akapewa jina Kishokeleja Mang'ombe Gaseke, kurudisha mang'ombe ya Kisukuma Kiswahili, kurudisha zile ng'ombe. Basi ndio ni hivyo.
Dawa
Kishokeleja Mang'ombe Gaseke ndio.
Dawa yake uliniambia aliipata kwa mwanzo wa miujiza yake yote hiyo. Ni kuna dawa ambayo aliipata kwa mama mmoja kusini kule umesema.
Ndio alizipata kule kwa mama kakongwe ka mwanamke ndio kalikuwa na dawa kama hizo.
Sasa huyu Mwanamalundi uwezo wake wote ambao alikuwa nao huo, dawa akaitoa kwa yule mama.
Yule mama alikuwa na uwezo gani sasa?
Yule mama huyo ndio alikuwa na dawa kama hizo. Basi ndio naye akapata bahati naye kwenda pale kwa mwanamke kutokana na ndoto zake. Alikuwa naota tu kwamba mimi dawa niende kwa mama mmoja, nadhani kule nitaenda kupata dawa za kunifaa. Na kwa kweli akaenda, na kwa kweli ndio kakampatia hizo dawa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa wakati unacheza ngoma, mnacheza sana zile ngoma pale, sawa?
Ndio.
Mlikuwa mnatumia fisi?
Fisi nadhani sisi Wanungule. Wanungule ndio tulikuwa tunazitumia zile fisi.
Uliwahi kufuga fisi?
Baba ndio alikuwa ni Mnungule. Tulikuwa tunaenda kuzikusanya zile fisi, tunazileta nyumbani. Au kesho mnaenda kushindana na mshindani. Tulikuwa tunashindana na wale wa yeye, wale washika nyoka. Basi na sisi tunaenda kushika mafisi au nungunungu. Basi mnayaleta nyumbani. Yalikuwa na unguruma usiku kucha. Yule mpinzani anajua kwamba nungule ameshapata fisi. Basi kesho yake sasa ndio mnaenda. Yeye ana manyoka yake na nyinyi mna fisi. Tulikuwa tunawashinda mno.
Mlikuwa mnatumia na dawa zenu?
Ndio dawa pamoja na yale mafisi. Tulikuwa tunawashinda vibaya mno.
Fisi ni mnyama hatari ambako kwa kawaida ni kumkamata hivi hivi ni ngumu sana. Nyinyi mlitumia nini mnawakamata wako hai na mnawatumia na mko naye hapa, mnacheza naye hapa, bado haleti madhara?
Ndio alikuwa haleti madhara. Si ndio unapanda hata kwenye mgongo wake.
Kwenye mgongo?
Ndio.
Mnaenda sehemu?
Tena nakwambia ajabu sana. Nikikimbia, hata ukitaka kwenda kuleta kondoo mara moja tu kondoo unaileta kwa mara moja. Ndio.
Wakati umepanda hiyo fisi hadi anaenda kuleta kondoo, inakuwa tu ni njia ya kawaida au kuna mnatumia dawa?
Lazima utumie dawa. Maana usipotumia dawa litakuuma.
Litakuuma.
Ndio. Lakini ukitumia dawa, akitaka kuuma meno yake yanapata nani? Hawezi akakuuma ukimfanyia dawa. Ndio.
Mlikuwa mnawakamata vipi sasa porini hadi mnakuwa nao nyumbani?
Wengine tulikuwa tunaenda kwenye mlima, kwenye mamiamba au kwenye nani, kwenye makichukuu. Mkijua kwamba kichukuu hiki kina fisi, basi ndio mnaingia humo humo mkiwa ni wengi. Ukiingia humo humo ukiwapata kumbe fisi wako hapa, basi wale walioko nje unakaa kitu unawaambia kwamba mchimbie hapa hapa, mkibomoa fisi ndio wapo. Na kwa kweli wanachimba kule nje, wakibomoa tu mara moja fisi mnawapata, mnawatoa nje. Ndio
Amuang'ati hawang'ati mkiwatoa au mnatumia dawa tena?
dawa lazima uwe nazo. Hawezi akakuuma. Ndio
Kuna nilisikia pale Bujora pale kuna ngoma ambayo wage inalia tu yenyewe, inajipiga tu yenyewe. Ni kweli?
hiyo ni ya watu.
Ya watu vipi?
Hayo mengine wanajalisa, wanasema tu kuwadanganya watu,
Hiyo sio kweli.
lakini sio kweli.
Sawa. Sasa jambo moja lingine ambalo nataka tulizungumze hapa ambalo na lenyewe ni kubwa.
Ndio.
Unajua kwa miaka yenu nyinyi wazee ni tofauti na sisi watu wa siku hizi.
Sasa.
Nimesikia kwamba umeoa, ulioa wake 12 na ukawa na watoto 40.
Ndio. Ndio.
Hili ni kweli?
Ndio. Ndio.
Uliwezaje kuoa wake 12? Sababu sana ilikuwa ni nini?
Sababu yenyewe Sisi Wasukuma tulikuwa tunapenda kilimo. Kilimo, kuoa wanawake wengi kusudi upanue kilimo. Basi kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinatuletea tuoe wanawake wengi ndio ni hivyo. Halafu na kuzaa. Basi huyu anazaa na huyu anazaa na huyu anazaa. Basi mara moja watoto wanakuwa ni wengi. Angalia kwa sasa hivi wijukuu ni karibia kwenye 100.
Wajukuu 100.
Nakaribia. Witukuu nadhani wako karibu kwenye 60.
Vitukuu 60.
Si ni faida hiyo?
Na watoto wangapi?
Si 40.
Watoto 40. Ah, sawa. Sasa mke wa kwanza kabisa kumwoa ilikuwa ni mwaka gani? Una kumbukumbu?
Ndio nilifunga ndoa mwaka 54.
Mwaka gani ilikuwa? 54.
Ndio.
Mhm.
Mtoto wa kwanza nadhani ana miaka 60 na yuko Morogoro.
Mm.
Ana miaka 62. Ni mzaa 58.
Mm. Mm.
Nadhani walizaliwa katika mwaka mmoja na Magufuli huyu.
Eh.
Naye katika mwaka 58.
Mm.
Magufuli karibu ni mtoto wangu.
Ah. Sawa sawa. Mke wa pili mwaka gani?
Wa pili wakawa nafuata fuata sasa.
Walikuwa wanafuatana. Mara nyingi kwa siku hizi mtu ambaye anaoa mwanamke zaidi ya mmoja lazima kuna vurugu zitatokea kwa wanawake tu wao wenyewe. Kwako vipi, zilitokea hizo changamoto, mwanamke huyu anagombana na mke huyu
Unajua nani, wanawake waliopo sasa hivi wana wivu mno kuliko wale wa zamani. Maana zamani walikuwa nazoea kwa mume wake aoe wanawake wengi. Kama ukiingia Bariadi huko, wengine wana 50, wengine 30 wanawake.
wake?
Kule Bariadi wako hivyo.
Ah.
Ndio.
Mhm.
Unafikiri kwamba watoto 40 kule Bariadi mimi ni wadogo mno.
Eh. Ah, I say.
Kule Bariadi yanazaa watoto wengi mno.
Eh. Mm.
Ndio.
Ah. Kuna namna ambavyo uliweza make siku hizi kidogo mwanaume wa sasa hivi kuoa wanawake 12 akawaweza masuala ya kiafya kidogo inaweza kawa tatizo. Nyinyi sana iliwasaidia nini? Mlikuwa vyakula au ndo kuna madawa mlikuwa mnatumia?
Ndio tulikuwa tunatumia yale madawa.
Madawa.
Ndio.
Dawa za aje zilikuwa kazi yake nini?
Dawa za jadi nadhani kama hakupendi atakupenda tu.
Lazima.
Lazima.
Eh. Ehe.
Hawezi akakukataa.
Hawezi kukataa.
Hamna.
Eh.
Basi nikimwambia tu wemwe,
Mhm.
basi. Kwa hiyo nadhani nikimtaka tu kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana,
Mm.
nikimtaka tu atakuja kwa vyovyote, tena atakuja ni mwenyewe.
Mm. Yeye mwenyewe anajileta.
Ndio anazileta.
Ehe.
Wewe ukifanya hivi na kutaka uje, mara moja atakuja anakimbia.
Eh.
Sasa nakwambia ajabu sana.
Anakuja kukusikiliza. Eh.
Wewe nakutaka uwe mke wangu, unafikiri kwamba atakataa?
Eh. Mm.
Hamna.
Ah. Sasa hiyo dawa ipo mpaka sasa hivi? Unipe na mimi.
Utakuja baadaye.
Ah, ipo lakini.
Ipo
Yule kijana pia anataka yule.
huyu
Eh.
nikimfanyia watu utakuwa na wakimbia,
Watakuwa wengi.
watakuwa ni wengi mno.
Eh.
Watakuwa ni wengi.
Eh.
Ila kwa sasa hivi wanawake ambao waliopo sasa hivi sio watu, ni mavazi tu, lakini watu hawamo.
Unamaanisha nini?
Tabia zao ni mbaya.
Mm.
Sasa hivi ni wafanya biashara. Kitu alipopewa na Mungu cha bure, lakini kwa sasa hivi anakifanyia biashara. Ndio ni matatizo ya waliopo sasa hivi. Lakini zamani yalikuwa ukimwoa mwanamke na kwa kweli umeisha muoa, anakuangalia wewe tu,
Mm.
Hakuna mwingine. Lakini wa sasa hivi sana sana zinakuja kuharibu ni simu.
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 Simu zinaharibu vipi?
Si ndio mke wako ana simu kuwasiliana na yale mamjamaa, yale mengine.
Yale mengine.
Halo halo, uko wapi? Niko sehemu fulani. Tukutane katika au katika nani kesi fulani. Basi ndio ni kitu ambacho kinachoharibu katika maisha yenu. Ni kitu hicho hicho. Simu ni zina matatizo kwa sasa hivi.
Yeah.
Ndio.
Kwenye wale wake ambao wote uliwaoa, manake kama ni dawa yako ilikuwa kubwa, ilikuwa na uwezo manake hata kuchukua mke wa mtu. Au ilikuwa haiwezi kuchukua hivyo hiyo dawa?
Mke wa mtu, sisi tulikuwa tu hatutongozi mke wa mtu. Ni kitu kimoja. Je, wewe mke wako akija kutongozwa, je, utafurahi? Jibu hapana. Basi kwa kuwa hupendi na huyo lazima naye hapendi umtongozee mke wake. Ndio.
Watoto wako wale 40 wote wapo hai?
Wanane hawapo duniani. Ila wawili walifariki wakiwa ni wadogo. Lakini wa sita hawa wengi walikufa na miji yao, watoto walikuwa na watoto wengine 7, wengine watoto 5, wengine watoto 2. Basi ndio ni hivyo.
Wake wote wako hai?
Hapana, wengi wameisha fariki.
Wabaki wangapi?
Wanabakia nadhani wa ambao wako hai karibu wapo wanawake 5.
Watano.
Lakini wao tumeshatengana, wako kwa miji yao.
Kwenye miji yao. Sasa ilikuwaje mkatengana mzee?
Si ndio? Ukiona kwamba hali yake na yangu nadhani hazilingani, basi unamwambia kwamba wewe tuachane tu. Kutengana mkiwa salama ni kitu kizuri. Na kwa kweli mkitengana mko salama, basi ndivyo inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Ndio.
Hapa wako watoto wangapi? Maana nimekutakuta wapo kadhaa hapa. Watoto wako hapa wako wangapi? Kuna hii nyumba hapa.
Hapa kuna watoto karibu wako 3.
Watatu.
Wengine wako kwenye masomo, basi wengine wana miji yao, basi ndivyo ilivyo.
Okay.
Alafu vile vile katika mwaka 2008 hiyo kuingia na 9, basi baba alikuwa ni mwanangu katika ukoloni. Basi katika mwaka 57 ndio akaniachia ule wanangwa ile kazi yake baba, nikaifanya ile kazi.
Wakakuachia.
Wakati huo kulikuwa na wachawi wa hali ya juu sana, walikuwa ni wengi sana wachawi.
Walikuwa wengi. Waliwahi kukuteteresha pia.
Bwana walikuwa na akitaka kwenda kuchukua ukondoo, basi yule mzee wa kike ndio anakuwa juu ya fisi,
Anapanda fisi.
anapanda fisi. Fisi hiyo ndio inakimbia, basi ndio inaenda kushika zile kondoo, inaleta sherehe tayari, tunakuja kusherekea. Basi kwa hiyo tulikuwa tunafanya mambo mengi sana. Na katika mwaka 74 ndio Patrick Clement ndio akanileta hapa Bujora.
Akakuleta hapa.
Bujora. Na hapa Bujora kazi ambazo nilizozifanya, nikaja kuchaguliwa kuwa ni balozi. Katika Kisukuma kuna balozi wa kaya 9. Mimi nilichaguliwa kuwa ni balozi Bujora nzima.
Ubalozi huo nikatumika katika miaka 19. Basi katika mwaka 95 ndio ikaingia hatua ya mwenyekiti wa kitongoji, ndio nikageuzwa tu mwenyekiti, nikawa ni mwenyekiti wa kitongoji. Basi vile vile nikatumika miaka 10. Basi katika mwaka 2005 ndio nikastaafu. Alafu vile vile katika mwaka 74 hiyo aliponileta Bujora, ndio akaniingiza nikawa katika kazi ya makumbusho. Basi nilikuwa natembeza wageni kuwaonyesha mambo mbalimbali ya Kisukuma, na kwa kweli mambo ya Kisukuma yalikuwa ni mengi na ni ya kuvutia. Basi kwa hiyo makumbusho tulianza katika mwaka 68.
68.
68 ndio tukaanza makumbusho. Ukifika pale Bujora kuna kachumba kanafungiwa miti, ndio hii ni nyumba ni ya kwanza kabisa katika makumbusho. Tulianzia hiyo. Ni ya kuna shirika la Mtakatifu Cecilia, sisi ndio ni wa Cecilia. Basi ndio tukajenga nyumba hiyo na vyombo zilizomo humo tukazikusanya sisi wa Cecilia wenyewe, tukawa tunazileta. Baadaye sasa ndio tukaweka mabango sasa ya kuwajulisha kwamba hapa kuna makumbusho. Basi tukawa tunapata watalii kwa wingi kuja kuangalia makumbusho na ngoma mbalimbali za Kisukuma. Basi kwa hiyo Clement yeye kwa uchawi alikuwa hayuko, isipokuwa tu yeye alikuwa urafiki na wale wachawi.
Alikuwa na urafiki nao.
Alikuwa ndio sisi ndio alikuwa ni padri. Unajua padri mambo mengi sana alikuwa na anawatenda tenda kusudi awaingize kwenye dini.
Okay.
Na dawa na zenyewe ndio alikuwa alitaka ajijue, na kwa kweli alijua jua dawa kidogo. Basi kwa hiyo yeye kufa kwake nadhani alitaifisha eneo moja kule Kageye. Kageye Wakageye alipowanyang'anya ardhi, basi ndio wakakasirika, ndio wakamtafuta kusudi wamtoe huku duniani. Lakini eneo hilo lilikuwa ni la wilayani, lakini kwa kuwa yeye alitaifisha kwa nguvu zake, wachawi wakaona kwamba ni huyu huyu, ndio maana wakamtafutia madawa. Baadaye sasa ndio wakamnywesha ile dawa. Baadaye sasa ndio akawa ni mgonjwa. Katika mwaka 88 mwezi wa 5, basi ndio akaenda kule kwao, alikuwa ni Mkanada, akaenda kwao. Basi aliondoka hapo Bujora ni tarehe 9 mwezi wa 12 85 hiyo. Basi akaenda kwenye matibabu kule Denmark. Halo. Halo. Malawi jambo. Ehe. Sawa sawa. Na wageni utakuja utanipigia baadaye.
Utanipigia baadaye, ngoja niamalize na wageni hawa. Basi. Kwa hiyo huyu padri sasa ndio baadaye ndio akaenda kule Canada. Akaenda kukaa kule Denmark kwenye tiba. Akakaa ule mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, sasa ndio wakamsafirisha akaenda kwao Canada. Akakaa kule Canada mwezi huo wa sita huo. Baadaye sasa kwenye tarehe 10 ugonjwa sasa ndio ukageuka.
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 Ukawaje?
Wakampeleka hospitali. Hospitali wakakaa tarehe 15 ndio akafariki. Mwezi wa sita ndio akafariki. Basi ilikuwa kwamba azikiwe huku Bujora. Lakini kaka zake wakakataa.